Naam, na tukisonga mbele ni kwamba kampeni zimeonekana kushika kasi kipindi hiki ambacho taifa linajiandaa kufanya uchaguzi mkuu, huku baadhi ya wawaniaji tayari wakionekana kunadi sera zao. Hata hivyo, Wakenya wamehimizwa kuzingatia sera za viongozi na sio vyama. Katika mahojiano na runinga hii, wengi wamesihi idara husika kumakinika ili Wakenya wasihadaiwe. Njeri Masi anaripoti.
Lakini mimi naambia nyinyi ya kwamba sisi tuko na mpango sasa kuhakikisha ya kwamba vijana wameinuliwa. Yale ambayo tunasema tunataka kuona serikali ya vijana.
Nataka kuanza na hawa vijana. Unaona hawa vijana hawa? Ambao hawana kazi hawa. Hawa ndio ajenda yetu ya kwanza.
Wakenya wameendelea kulalamikia suala la viongozi kuuzia sera ambazo huwa hawazitimizi pindi tu wanapoingia uongozini.
Mimi ni kuhimiza wananchi waangalie kiongozi maadili yake, maanake kunao wenye tumechagua akatuahidi mambo mengi na mpaka leo hajaitimiza, wakirudi mambo ni yale yale, hatuoni maendeleo. Kwa hivyo yani wananchi waangalie mwanasiasa vizuri.
Vilevile wameendelea kuhimiza haswa vijana kuzingatia siasa za amani na kutotumiwa na wanasiasa kuvuruga amani nchini.
Ningependa Wakenya tuepukane na siasa za kikabila, tuepukane na siasa za vita, tuepukane na siasa za matusi. Vijana mahali penye mpo, mwanasiasa asije akakupa pesa akwambie ndio vuruge mkutano fulani. Mwambie apeleke watoto wake kwanza pale, apeleke bibi yake na watoto wake pale, waende wavuruge ule mkutano.
Na wakati tunapoelekea kwa election tupate tu ile amani, ndio tuitaka zaidi. Tunazidi kuwahimiza tena wasilete makundi tofauti tofauti ya kuleta vurugu. Vurugu ndio hatutaki katika nchi yetu ya Kenya. Tunataka ile amani yetu iendelee kudumu katika nchi yetu ya Kenya. Tunataka tufanye biashara zetu kwa amani na kila mmoja tupate kuheshimiana, mkubwa hata kwa mdogo na yule mkubwa pia. Amani tunaitaka kwa wote.
Viongozi wanafiki wamenyoshewa kidole cha lawama na kuombwa kutumia sera ambazo wataweza kuzitimiza pindi tu watakapopata viti wanavyowania.
Ile amani yetu, na wale viongozi waliahidi watu tutafanya hivi tutafanya hivi na wakufanya, na sio wanarudi wanasema kwa tatu wafanye hivi. Waache kudanganya watu na kuwarai watu na kuwekea ahadi za uongo. Tunataka kile tunachotaka katika nchi yetu ya Kenya, tunataka ile tu amani yetu.
Tujaribu tuchague wale ambao ni policy makers na sio politicians. Wale ambao wanakuwa wana uwezo wa kujenga hoja na kutekeleza.
Njeri Masi, Runinga ya Boss, Mombasa.